Baada ya Rais William Ruto kuchagua jopo la mawaziri Jumanne tarehe 27, Kakamega ambayo ndiyo jiji kuu la Mulembe Nation haijapata nafasi yoyote ya waziri ikilinganishwa na kaunti zingine za magharibi ikiwemo Vihiga ambapo waziri mkuu ametoka, Bungoma alipotoka spika wa bunge la kitaifa, Busia ikiwakilishwa na waziri wa michezo na Trans Nzoia ikiwakilishwa na waziri wa afya. Baadhi ya wakazi wa kaunti ya Kakamega wana hisia zifuatazo kufuatia uchaguzi huo.
Jina naitwa Moses Ouma, hapa tuko Shingo, but sisi kama Kakamega tulikuwa tunatarajia Cleophas Malala angepewa CS of Sport because that man ni mchapakazi, alikuwa na manage 1 million budget yake tu ya nini ya Malala tournament na ilikuwa inafanya vizuri, but sasa tumeona angepewa CS ingekuwa best, but pia tunamwombea next anaweza pata tu, asikufe moyo.
Mi kwa majina naitwa Geoffrey Manyi, mkaaji wa Shingo. Mi pale naonelea hii cabinet walichukua wazee wenye walirudisha wa zamani kurudia pale, wangechagua vijana waweke balancing. Alafu pia ile naonelea sana ni kwa vile pia pande ya Kisumu pale walichoose mmoja huko, angechoose karibu watatu wanne. Huyu mmoja ni kuonesha kama kuna ukabila ndani, kwa sababu hii nini Kenya inataka tukuwe na umoja.
Mimi upande wa waziri ningetarajia Cleophas Malala awe waziri wa michezo ndio tuweze kukuza vipaji hii kaunti ya Kakamega, na tuwe waaminifu 2027 tukue miongoni wa mawaziri hapa Kakamega County, ndio tusibaki nyuma kwa maendeleo. Bernard Makole kutoka Ifwetere.
Nilikuwa naonelea Cleophas Malala angachukua kama hii ya mchezo angakuwa sawa, juu kijana tumeelewa, ametufanyia mengi kwa hii mambo ya sports, so wangamweka yeye angafanya vizuri. Ni hayo tu, ni Rabin Elimu Omari.
Vilevile, baadhi ya wakazi wanapendekeza kuwepo kwa subra huku rais akiendelea kuchagua serikali yake, wakiomba kuwa kaunti ya Kakamega iweze kuwakilishwa angalau na mtu mmoja.
Jina yangu ni Dorcas Opio na natoka Shihingo. Si tunataka mtu wa kufanya nini, wa kutusaidia. Hata sisi tuchefunie, tuseme tuko na mtu wetu amepelekwa huko, atatusaidia, atatujali kwa maslahi yetu, kwa maana tunaona tumepaki bure, hatuna kitu, tumepaki bure, hatujaona mtu yeyote mwenye anakuja kusema nyinyi naye mkoche hapa, mkoche hapa, hatujaona. Sasa ndio tunasema sisi hatufai mbele ya watu wengine ama ni.
Nikiripotia Kurunzi ya 102.2 Lubao FM kutoka kaunti ya Kakamega, mimi ni Christine Ayeko.